Dozen, umekuwepo kwenye radio kwa muda mrefu na mafanikio ya Diamond pengine wewe una asilimia kadhaa kwake, sio? Unamwonaje anavyokuwa yani mpaka sasa hivi yani?
Diamond, ngoja niseme ukweli. Diamond mimi nimekutana naye mwaka 2009. Na mwaka 2009 Diamond aliperform kwenye Fiesta ambayo ilifanyika viwanja vya Posta. Hiyo show ambayo Busta Rhymes pia alikuwa anaperform. Lakini toka siku zile ameambiwa kwamba utaperform Fiesta, japokuwa alipewa nafasi watu wengine wanne wachanga, mmoja wapo alikuwa ni Jux. Wengine wawili kama majina yao amenitoka, lakini mmoja wapo alikuwa ni Diamond. Show aliyoipiga pale ilionyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye ana njaa, kwa sababu hata wasanii wengine wakubwa waliokuja kuperform badala yake, kila mmoja alikuwa anaizungumzia show ya Diamond. So ni msanii mwenye njaa ambaye haridhiki na kile ambacho anakipata, sio kwamba ni kidogo, no, anaamini kwamba anaweza kupata zaidi kwa kufanya kazi nzuri. Unajua, ndio jinsi ambavyo mimi namuona Diamond.
Au sio?
Yeah.
Na tunaona kwamba kwa mwaka huu 2014 karibu tuzo zote katajwa, au sio?
Bwana we. Yeah.
Hiyo ina ishara gani?
Ina ishara kwamba ni msanii ambaye amekubalika na ni msanii ambaye kila mmoja anamuona mbali, kwa sababu hata ukiangalia kwenye categories nyingi ambazo anatajwa ni zile categories msanii mpya ama ni zile categories za msanii ambaye anaonekana kwamba anakuwa. Yani so kwangu mimi naona it's time, yani ana deserve kwa sababu anafanya kitu kizuri.
Au sio?
Yeah.
Unahisi kitu gani wasanii hawa wakubwa waliopo ambao bado hawajafika walipofikia yeye na wale ambao wanakuja wanaweza wakajifunza kutoka kwa jamaa?
Kuna neno moja hivi la mtaani linasema kwamba ana njaa. Yaani sio kwamba ana njaa hajashiba, ila ana njaa ya mafanikio. Nafikiri kila mmoja akionyesha njaa yake ya hali ya juu kwamba kuna sehemu fulani nataka nifike, bado sijafika, na kutodharau kule ambapo umetoka, hicho ndo ambacho kinamfanya Diamond aendelee kufanikiwa. Yaani unamuona hata unapozungumza naye ni mtu ambaye anaheshimu kile ambacho anakifanya, anaheshimu wale ambao wanamsupport, anaamini kwamba pale ambapo amefika, amefika sababu ya watu fulani fulani na fulani. Kwa hiyo hawa nikiendelea kuwa nao pamoja nitaweza kufika mbali zaidi. Tofauti na wasanii wakubwa, wewe unajua kwamba wasanii wengi wakubwa kama alianza mziki kabla wewe hujaanza kutangaza, lazima kuna dharau fulani ambayo huwa anakuonesha. Unajua, sitaki kuyataja majina ila wapo, na nafikiri hicho ndo ambacho kinawafelisha wengi. Lakini kama kila mmoja angekuwa anamheshimu kila mmoja kwa nafasi yake ambayo yupo, I'm sure leo kila mmoja angekuwa anafurahia mafanikio ya kila msanii mkubwa kuliko vile ambavyo Diamond anafanya. Hey, shout out kwa everybody ambao anapenda mziki wa Bongo Flava, haijalishi anaufanya nani, yeah? So unaangalia Bongo5 TV, right?
Yeah.
Yeah, shout out to you. Peace. It's your boy Twanga la Twizy B Dozen. Holla.